Be. Put yourself in her situation right now. Put yourself in her shoes right now. You are there having a disabled husband. People talking about you, family fighting you, friends fighting you. You are struggling. You are in the center of everything. This one is looking for you. Up for this one, everybody is looking up to. And everybody is wishing that man to die so that you can be blamed. You can be blamed. The family of Otuoma is seriously praying on his feet, because I'm very pretty sure not every woman will stand with a man during that kind of hardship. Not every man, not every woman, not every woman. Trust you me, not every woman, bana. Not every woman. Some will leave you when you are broke. What about when you are at your weakest? Some women will leave you when you are broke. What about when you are done? You have nothing. You have nothing. Huh? Saa hii hata wa mapasta online, they are busy looking for a way how to loot, not only looting, not getting into the properties of her. Sijui nini. Some of them want her, they want her for sex. Trust you me. Some of them wants to use Otuoma to reach the baby, to reach the wife. They want to take advantage. You don't know men. Men are very stupid. Men are stupid, to be honest. Oh, you are good looking. You are a nice woman. You are a caring one. That's how they are getting into her. If today Racheal would open up and say BCD, even TikTokers here, most of the TikTokers here are in her inbox wakimkatia. Some of them that send money to her, wanatuma pesa na wanatuma message. I love you, baby. To entice her. You don't know. You don't know? Kwani hujui? If today she would open up, ata expose wengi hata watahama TikTok. Kama mwanaume anatomba mkichaa anazaa, kwani hamjaona kichaa? Kwani hamjaona wanaume wakizalisha vichaa mtaani? What happens next? Karma is bad. Wachaneni na Racheal Otuoma. Wacha aishi kivyake. Wacheni aishi vile anataka. Wacheni na Racheal Otuoma aishi vile anataka. Sawa? Sawa? Stop bullying that woman. Watu wengine hapa mnang'ang'ana na maisha ya Racheal na hata hamwezi fikia hiyo maisha. Ako na mlemavu lakini hamumfikii. Tulieni, wacheni kisirani. Stop it. Auntie Mwakio, you are my friend, but wacha ufala. Ng'ang'ana na obesity yako pole pole, tulia. Si ulikuwa umeendea mama yangu? Si ulete mama yangu kwanza kwa TikTok umhoji. Halafu uende kwa nani? Kwa Racheal. Wacha kurukaruka kama Diana Rose, usikuwe kichaa. Usianze kesi moja humalizi unaenda ingine. Anza moja maliza, uende ingine umalize. Usikuwe kama kuku, usikuwe kama bata. Huku huku huku, maliza kesi yako kwanza kotini. Ukimaliza kesi yako kotini, ujue unaenda Lang'ata ubook lodging, ama kama uendi ujue. Sawa? Haya, uende utafute mama ya Peter Kioi, umlete TikTok, umwambie kijana yako amekuwa kitukona, akakuletea pesa, umhoji. Ukimaliza ukuje kwangu sasa. Ukimaliza uende kwa nani? Kwa Racheal Otuoma. Kesi yako zote zitakuwaga null and void. Nilikwambia ufunge ule mwanamke mwenye alikuwa pale Nakuru kumfunga. Ulishindwa. Oh, ameua mtoto. Oh, paratatata. Mko kwa mtu saa 6 usiku. No. No.
Juu uko na umbwakini. Kabla utuambie story, tuambie kwanza Mnigeria wako ako wapi? Kwa nini mlifukuzana? Kwa nini mnalambana lambana ukiachana? Mtu mwenye anaolewa seasonally na mtu mwenye ameolewa permanent ni different. Wewe ni kama mvua ya season na unakaa kama river ya season na permanent. Bro, toka Mombasa sasa niko Kampala. Umesikia? Mwachane na Racheal Otuoma. Wachane naye. Hata hizo jana nilikuwa nagombana na huyo pastor is because sikutaka take advantage of Racheal Otuoma. Kwani Racheal Otuoma ni watu wangapi wanaomba wanyonge na yeye inbox na wako TikTok? Wako tu TikTok. Umesikia? Huyu mwingine anakaa nguruwe. Mwanamke umevimba mashavu unafikiria kama ni mimba ya mamba. Mwanamke unakuja kuongea kwa live yangu umevimba uso hivi. Ni kama unakaa kama kampuni ya baking powder. Unakuja kuongea kwa live yangu ujinga. Kichwa inakaa kama ya wazimu lakini si wazimu wa kawaida. Nywele zimeachana kama mkutano wa enzi. Huku na huko. Unakaa kama Mwai Kibaki. Na nimekuona matako vile imeshiringi kama ekonomi ya Kenya. Mpafu wewe. Takataka mbweha wewe. Nikome idiot.